Kwa watu ambao wanafuatilia mpira, ambao wamewafuatilia magolikipa wakubwa wakina Mtakatifu Casillas huko duniani, Manuel Neuer, nenda kwa Stegen, nenda kwa Peter Cech, nenda kwa magolikipa wengi wakubwa, ni lazima utafanya mistake. Kuna siku ambayo utakuwa na kazi mbaya kazini kwako na utafanya mistake, ila zisiwe za kujirudia rudia. Hiyo ndio itakuwa mbaya zaidi na kukupotezea ubora. Kwa hiyo kwa Djigui Diarra, kwangu mimi binafsi, hata kama amefanya mistake katika mchezo wa jana, goli ambalo amefungwa katikati ya kiwanja ni bahati mbaya tu, ni bahati mbaya kwa sababu ni magoli mangapi ambayo Diarra amefungwa ya design hiyo tangu akiwa huko kwao nchini Mali mpaka amekuja hapa Tanzania, ni magoli mangapi? Unaweza kukuta ni magoli machache sana. Kwa hiyo Diarra bado ni golikipa bora, lakini watu inabidi tu watambue. Kwa mfano kama goli la jana, mimi ambavyo nimelitazama, kitu cha kwanza ambacho kimemhukumu Diarra, naweza nikasema pia height. Diarra ana futi 5 point 10. Ana futi 5 ana futi 5 inchi 10. Kwa hiyo si golikipa mrefu sana. Kwa hiyo kama Diarra angekuwa na urefu kuanzia labda futi 6 na inchi kadhaa, ule mpira wa jana licha kwamba alikuwa anataka kuung'ang'ania zaidi, lakini kama angekuwa na height ndefu pengine angeweza kuuketch ule mpira vizuri zaidi kama angekuwa ni mrefu. Kwa hiyo ukiangalia situation ya jana, licha kwamba Diarra karuka, lakini unaona kabisa ule mpira hata hujakwenda kugusa karibiana nini na ile kile chuma cha juu. Kwa hiyo Diarra height kuna baba mwingine inakuwa inasababisha kuweza kufanya baadhi ya makosa. Unakumbuka kwa mfano mechi dhidi ya MC Alger ilipigwa kombora ndefu, kuna mchezaji wa MC Alger alimchungulia Diarra, unaona jinsi alichokifanya, aliweza kufanyaje? Hakutaka kung'ang'ania ule mpira kwa sababu anafahamu sio mrefu. Lakini kwa mtu kama Pinpin Kamara, yeye ni mrefu. Mtu kama Metacha Mnata, yeye ni mrefu. Kwa mfano goalkeeper wa Tabora United Jean, yule ni mrefu, ana uwezo wa kung'ang'ania mpira kama ule kwa sababu kimo chake kinamruhusu. Umeona, kinamruhusu kwamba anaweza nikang'ang'ania huu mpira na mambo yakawa vizuri. Kwa hiyo kwa Diarra jana alistahili tu kuweza kupangua ule mpira utoke nje ili Ken Gold apate nufaiko la pigo la kona, lakini yeye aliamua kung'ang'ania, ndo kitu ambacho alikosa. Lakini bado Diarra ni golikipa bora kwa kutokea katika nchi yetu.
TV3. TV3. Game on.